Asante kwa kunipa nafasi. Uchaguzi wa Marekani kwa hivi sasa tunaweza tukasema bado kama siku 60, labda tuseme miezi miwili hivi, halafu wanafanya. Lakini sasa kinachosubiriwa zaidi ni mjadala au tuseme debate kati ya Trump na Mama Harris. Hapo ndipo itakapojulikana kwamba wanatofautiana vipi katika masuala mbalimbali, uchumi, mambo ya mipaka, mambo mbalimbali ya matatizo ya Kimarekani, mambo ya nje, vita ya Gaza, vita ya Ukraine. Kuna mambo mengi ambayo mambo ya kodi. Kwa hiyo ndio mambo yatakayoangaliwa sasa. Wakiisha kuwa wameshajadiliana, basi Wamarekani sasa watajua kwamba tukimchagua mtu fulani labda itakuwa kitu fulani, au tukimchagua mtu fulani itakuwa kitu fulani na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndicho kitu kikubwa ambacho kinasubiriwa sasa hivi.
Lakini ukimtizama Donald Trump kwa sababu alishakuwa madarakani na kuna vitu alishavifanya kama Donald Trump, pengine unatizama yeye zaidi ubora wake uko wapi katika kuwaletea mageuzi makubwa wa Marekani, ambapo akijitofautisha labda na Harris, na Harris mwenyewe pia naye ubora wake unakuwa wapi kumzidi Donald Trump?
Ubora wa Donald Trump kwanza ni kwamba kimataifa ni kama anaheshimika au ana kauli. Kwa hiyo akiongea kitu itajulikana kwamba ameongea kitu na ni msimamo ambao mataifa hata ya Ulaya kwa mfano alisema tumechoka kuipatia NATO hela, kwa hiyo ikabidi ichangie kiasi fulani. Kwa hiyo NATO ikaanza kuchangia yale mataifa ambayo ni wanachama wa NATO. Anapotoa misimamo yake inasikika, tofauti na jinsi ambavyo huyu ambaye sasa hivi anamalizia muda wake alikuwa akiongea kama wanamsikia, lakini hakuna utekelezaji. Naona kama vita ya Gaza imeendelea takriban mwaka mzima sasa hivi na hamna mwelekeo wa chochote. Sasa unapokuwa kiongozi wa taifa kubwa kama hilo na unakuwa hauna msimamo, watu wengi sana watajiingiza katika kufanya vitu vyao, na unakuta kwamba basi unaweza ukawa na hata vita kubwa ya kimataifa au vita ikasababisha hata vita ya tatu ya dunia, hasa kwa upande kwa mfano ukiangalia kule sehemu zote tu mbili, ukiangalia huku Gaza wakishambulia Iran. Iran ni nchi kubwa, utakuta Middle East yote ile itapata mtikisiko mkubwa sana. Kule hii vita inayoendelea kule Ukraine ikiendelea inavyoendelea, wakaanza kutumia mabomu makubwa, itakuwa ni vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo kwa upande huo anaonekana kwamba ni mtu ambaye anaweza akawa na kauli au akakaa na mwenzake au akasema bwana, tukae mezani tuongee tatizo ni nini. Kwa hiyo kwa upande huo ni mtu anaeleweka. Kwa upande mwingine, kuhusu siasa zake za ndani ya nchi, hapendi mambo ya ushoga na yuko waziwazi. Wao huku upande wa Mama Harris anasema ushoga na mambo mengineyo, ukibadilisha jinsia yako na kadhalika ni uhuru. Na hii mambo ya kuhakikisha kwamba mwanamke anatoa mimba kwa wakati wowote ule na kadhalika. Kwa hiyo yeye Trump anasema hapana, inatakiwa mwanamke akiwa na mimba awe na sababu ya kutoa mimba, isiyo tu ni kutoa mimba kwa sababu ni sawa na kuua, na anatoa miezi ambapo mambo yanaweza. Kwa hiyo msimamo wake kwa upande huo unaeleweka, na vile vile anasema lazima kuimarisha uchumi wa ndani ya Marekani, Marekani aanze kuzalisha kuliko kufanya tu mambo ya vita ili kuchuma bila kupanda na kadhalika. Kwa hiyo tofauti zipo, ziko waziwazi kabisa kwamba upande wa kodi yeye atapunguza kodi, lakini mwenzake anasema kupunguza kodi ni kusaidia matajiri. Sasa Watu wenyewe wataamua kwamba kupunguza kodi ni kusaidia matajiri au kupunguza kodi ni kujaribu kuongeza ajira. Kwa hiyo watakapokuwa wanajadiliana mambo mengi yatafahamika. Kwa upande wa Mama Harris Kamala, ni pamoja na kwamba amekuwa ni makamu wa rais, ni mgeni. Ni mgeni kwa sababu hajatoa misimamo yake kama yeye, anaongelea misimamo ya mwenzake Biden. Sasa haiwezi kujulikana kwamba atakapokuwa katika mjadala aliwahi kugombea urais ile. Kwa hiyo wanasema ana flop. Mwenzake huyu Trump anasema huyu mama ana flip flop, yani anabadilisha badilisha misimamo. Lakini sasa atakapokuwa kwenye mjadala ndio itajulikana kwamba misimamo yake ni nini kuhusu matatizo mbalimbali, kuhusu sera za mambo ya nje, kuhusu mambo ya ndani, kuhusu matatizo ya mpakani ambapo watu wengi wanaingia kwa wingi sana Marekani, kuhusu uraia na mambo mengi ambayo yanagusa Marekani moja kwa moja, kuhusu ajira, anasema atajenga nyumba nyingi kwa ajili ya maskini na kadhalika. Sasa mpango wenyewe, hela itakuwa vipi, itatoka wapi? Hayo mambo yote atakapokuwa anahojiwa atakuwa na msimamo ambao utaweza Wamarekani wakauangalia wakalinganisha na mambo ya Trump, hapo wakafanya maamuzi.
Lakini Dr. Leni Kasoga, wewe umechambua mambo mengi ya kimataifa katika nchi mbalimbali, unafuatilia kwa mapana. Unavyofikiri kwa nini mwanzoni aliondolewa katika nafasi ya urais na wakampa mtu mwingine, na mara hii pengine anastahili kurejea tena katika nafasi hiyo?
Alishindwa kwenye uchaguzi kwa sababu niseme hivi kwa mtazamo wangu ni kwamba kuna watu wanaitwa the military industrial complex, yani wale ambao wanatengeneza silaha na kuziuza. Wale hawakubaliani na msimamo wa Trump kwamba hataki vita, lakini anataka Marekani ijiangalie kwa ndani, ijiangalie mapungufu yake, alafu ijenge taifa ambalo ni imara. Wao wanasema sisi ni taifa kubwa, kwa hiyo sisi tuna haki ya kwenda kuingia popote na kupiga na kufanya tunavyotaka. Sasa hizo ni tofauti, lakini kilichomwangusha kikubwa haikuwa hiyo, ilikuwa ni kwamba ulitokea ugonjwa wa uviko COVID, na wakati ule dawa zilikuwa hazijapatikana, na ni kitu ambacho kilimchanganya, maana alikuwa anaangalia zaidi upande wa uchumi. Akawa anasema ugonjwa huu umetoka Uchina, lakini watu wanakufa. Kwa hiyo mpaka yeye mwenyewe nadhani alipata ugonjwa wa uviko, na baadaye ikawa ni sababu kubwa ambayo ilifanya watu wafikirie kwamba huyu mtu ameshindwa kutatua hili tatizo, watu wamekufa kwa wingi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa iliyomwangusha.
Katika swala la umri, mtu anapotakiwa kuwa rais wa nchi, wao likoje kule? Kwa sababu kuna watu wengine umri unaenda, lakini bado wanataka kugombea nafasi za juu kama hizo. Labda swala la umri likoje nchini Marekani?
Swala la umri huwa linategemea, maana wameshakuwa na viongozi wengi wenye umri mkubwa, kina Reagan na kadhalika. Sasa umri hata huyu aliyekaa pembeni Biden alikuwa na umri. Sasa umri huwa inategemea kwamba je, huyu mtu bado akili yake inafanya kazi au akiingia tu kwenye mikutano anasinzia au hajui anachokisema au akisema anajichanganya. Kwa hiyo hicho ndicho kitu kikubwa kinachoangaliwa kwamba wanapimwa. Wanampima, mbona ni mzima tu, anaweza akaendesha miaka minne, anaendesha anamaliza muda wake. Maana huyu kwa mfano, yeye huyu Trump atakuwa na nafasi moja tu ya miaka 4, baada ya hapo hawezi akagombea tena. Kwa hiyo kwa upande wake umri inakuwa sio tatizo, lakini umri inaweza likawa tatizo endapo ataonesha dalili kwamba ama anasahau ama anajichanganya. Umri sio Umri ni umri tu. Sasa inategemea na afya ya mtu. Wengine wana afya nzuri, wengine hawana afya, lakini wapo watu wengi ambao wanadhania umri labda ni tatizo, kwamba mtu akishakuwa na umri mkubwa basi hafai. Lakini wao inategemeana na hali ya mtu. Anaweza mtu alikuwa na umri mdogo akawa na matatizo ya kiafya. Kwa hiyo jambo kubwa zaidi ni maamuzi, kwamba atakuwa na maamuzi, ataweza kuzunguka. Mpaka sasa hivi anazunguka na anazungukia sehemu nyingi sana. Kwa hiyo nadhani kwa upande wake hilo halijaonekana kama tatizo.
Vipi kumbukumbu za Marekani kwa kuwa na rais mwanamke hivi likoje? Lilishawahi kutokea kwamba wakaongozwa na rais mwanamke, ama huyu labda ndio kwa mara ya kwanza Harris kama atashinda katika nafasi ya urais?
Alijaribu Mama Clinton ambaye mume wake alikuwa ni rais, aligombea na huyu Trump, Trump akamshinda. Sasa hii itakuwa ni safari ya pili nadhani Trump anagombea tena na mwanamke. Kwa hiyo ni kuangalia kwamba je, Wamarekani wanataka waongozwe na mwanamke, kwa sababu matatizo yaliyopo sasa hivi duniani ni matatizo ambayo yanahitaji mtu ambaye ana msimamo hasa na uelewa fulani, kwa sababu ukichukulia kwa mfano vita ya Ukraine, Biden alikuwa anaipenda sana hiyo vita ya Ukraine, lakini utambue kwamba Russia ina nuclear, ina mabomu na ikianza kutuangana na Marekani au na nchi yoyote ile yenye mabomu, basi ni vita ya tatu ya dunia ambayo hakuna mtu mwenye akili timamu anataka vita kama hiyo, kwa sababu maangamizi yake, waliwahi kutumia silaha wakati ule hazijawa kali sana kama za sasa, walitumia atom bomb kule Nagasaki na watu waliuawa kwa wingi sana huko Japani. Sasa ni vigumu kujua kwamba huyu mwanamke akiingia pale ataongea vipi na Putin. Atakuwa anacheka cheka naye, itakuwa vipi, au itakuwepo yeye mwenyewe tu kama picha au vipi? Akikutana na Xi huyu wa China hata wataongea vipi? Haya yote ni mambo ambayo nadhani wanaweza wakayafikiria, ikiwa na maana kwamba lile ni taifa kubwa na mtu anaingia pale ofisini akilegea, basi matokeo yake yanakuwa ni shida. Kwa mfano utendaji wa huyu Rais Biden alikwenda kwenye mkutano mmoja huko Italia huko, akawa wanaenda sehemu nyingine, yeye anaelekea sehemu nyingine. Sasa kitu kama hicho kwa rais wa taifa kubwa kama Marekani ni aibu. Kwa mfano wakati wa maamuzi ya hii vita ya Gaza, anakwenda moja kwa moja yuko upande wa Israel. Inampa Netanyahu ruksa ya kuua, kubomoa, kufanya kila kitu. Sasa usingetegemea kwamba mtu mkubwa, baba ambaye yupo nyumbani, huyu anajua huyu ana nguvu kuliko huyu, anasema piga, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Marekani inahitaji kuwa na, sio kwamba lazima iwe hivyo, lakini inahitaji kuwa na rais ambaye ana ukomavu wa kisiasa, ana uelewa wa namna ya kukabiliana na viongozi mbalimbali wa aina tofauti hapa ulimwenguni, ili iwepo amani na isiwepo vurugu mpaka ikiingia vita ya tatu ya dunia. Na hivi sasa wakati wote inaweza ikatokea vita ya tatu ya dunia, kwa sababu huyu Zelensky anaomba atumie silaha za masafa marefu apige Urusi. Urusi itaiteketeza hiyo Ukraine, na mpaka sasa hivi wameshapata hasara kubwa sana, maana silaha nyingi zinazoingiwa kule zinateketezwa na Urusi. Sasa ni swali kwamba je, rais huyu Kamala akiingia anataka naye vita ya tatu ya dunia? Anaelewa hatari iliyopo katika hali kama hiyo? Yale mambo ameshayasoma, ana uzoefu nayo. Manake akiingia naye akawa kama Biden kwamba siwezi kuongea na Putin. Sasa wewe urais ni rais gani ambaye unaweza ukaongea na rais mwenzako?
Maana ya kuwa rais na kwamba unapotuma utaonana macho kwa macho bana, hoja ni moja mbili tatu, tukubaliane nini. Kwa hiyo ni hali ambayo sasa hivi ni ya hatari kubwa sana hapa ulimwenguni, hasa tunapoangalia uchaguzi wa Marekani, kwa sababu hata Putin anasubiria kuona Marekani inaamua nini, ni twange kabisa hii Ukraine kusudi tuingie vita ya tatu ya dunia. Maana ni sawa, waziri wake wa mambo ya nje anasema hawa Marekani na hawa watu wa magharibi wamekuwa kama watoto wanaocheza na viberiti. Sasa taifa kubwa likisema mtoto anacheza na kiberiti, na maana atateketeza nyumba. Sasa ni wakati ambapo kwa kweli ulimwengu unahitaji kiongozi ambaye amekomaa, ambaye ataweza kusema Putin, tukae pamoja, matatizo yako ni nini bwana? Maana hivi hii ilikuwa sawa, ilikuwa ni nchi yenu, mkatengana, sasa hivi nchi huru, tufanye nini ili tatizo hili limalizike? Au ukawa na rais kama Biden kwamba tutampiga Russia. Haijawahi kutokea Russia ikapigwa, maana ni nchi kubwa sana. Russia tu kama Russia ni nchi kubwa sana. Kwa hiyo vita ile Ulaya ni ndogo. Yule jamaa akiamua anapiga makombora, basi utakuwa ni hatari kwa dunia nzima.
Kwani unataka kusema Urusi anaweza akaitisha Marekani?
Urusi inaitisha Marekani, ina silaha kali sana, na Marekani inajua hiyo, na Marekani nayo inaitisha Urusi, ina silaha kubwa sana. Kwa hiyo je, iwepo vita kwamba watuniane misuli, kwa sababu wanasema fahali wawili wakipambana ziumiazo nyika. Ikisema leo Urusi leo itumie makombora yake kwa nguvu yake kuionyesha Ukraine, itaiteketeza moja mbili, inaiteketeza kabisa. Sasa zile nchi zilizoko karibu na Ukraine zitakuwaje? Kwa ndio sababu inahitajika busara katika maamuzi ya kimataifa, hasa kunapokuwa taifa kubwa linataka kupigana na taifa kubwa. Urusi ina silaha kali sana, nadhani ndio inayopambana na Marekani kwa upande wa kuwa na silaha kali za nuclear.
Katika uchaguzi huu mkubwa, bara la Afrika linaweza likaathirika ama likanufaika zaidi na uchaguzi wa Marekani?
Kwa upande wangu ninavyofikiria, kuna wakati walipokuwa wanamchagua Obama nilifikiria kwamba labda Afrika ingenufaika na kuchaguliwa mtu mwenye rangi kama au mwenye asilia ya Kiafrika. Kwa hiyo huyu mama bado naye ana asilia ya Kiafrika kwa sababu baba yake ametokea Jamaika, mama yake ametokea India.
India, naam.
Lakini wao wenyewe wasipokuwa kule ni vigumu sana kuwa kwenye ngazi hiyo ya kufikiria kwamba asilia yangu ni sehemu fulani, kwa sababu Marekani ni nchi ya wahamiaji. Wamarekani wenyewe walikuwa ni wale Wahindi wekundu ambao waliuawa, wamebaki asilimia ndogo sana. Kwa hiyo ndio sababu kule wanapopambana wanasema wote sisi wote ni wahamiaji. Kwa nini wewe unaona una haki kuliko mwingine, pamoja na kwamba wazungu wana haki zaidi? Lakini ndio hiyo kwa sasa ni vigumu kujua kwamba huyu mama aliwahi kuja hapa Tanzania. Mimi sikumsikia sana akaongelea chochote, kwa sababu kuna wengine huwa wanaongea. Obama alikuwa anaongea hasa kule Kenya, alikuwa anapenda sana Wajaluo, maana ana asili ya Kijaluo, Wajaluo awe rais, ambacho kitu ambacho hakijatokea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wale wa Marekani ni wachache sana ambao wanapenda kuiangalia Afrika kama Afrika, na kwamba Afrika ina nchi 54, wanaangalia Afrika kama nchi moja. Sasa kwamba akisha kuwa rais hataifikiria Afrika au atafikiria Tanzania ni ngumu sana.
Nakushukuru sana Dr. Leni Kasoga kwa uchambuzi wako mzuri.
Shukrani, wewe ni mtu wa maana sana bana, unaisaidia sana taifa letu.